Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS_BILLION, siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo Hamisa Mobetto amefanikiwa kuweza kupokea ubalozi, na Hamisa Mobetto amefanikiwa kuwa sehemu ya wanawake ambao wanaendelea kupasua anga nchini Tanzania. Kwa wale ambao labda hawakupata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo Hamisa Mobetto anazidi kupasua anga, naomba niwaweke karibu na video ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo Hamisa Mobetto aliweza kupokea ubalozi, ili muweze kujua ni kwa namna gani pia ambavyo mambo yanaendelea kujitokeza. Cha kufanya, jumuika na mimi kuweza kuitazama hii video mwanzo hadi mwisho, ili uweze kutazama ni kitu gani na kitu gani ambacho pia kimeweza kujitokeza. Kwa hiyo ninachokihitaji, nahitaji utazame hii video mwanzo hadi mwisho, utaona ni kwa namna gani ambavyo Hamisa Mobetto anazidi kutoboa anga za mbali zaidi. Tuungane pamoja, lakini nikusisitize, kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Tuungane pamoja.
Habari za saizi ndugu watangazaji. Tunawashukuru wote kwa kufika hapa. Poleni kidogo kwa delays. Mimi naitwa Dr. Ulimwengu, ni manager wa Hamisa Mobetto. Na leo tunashukuru tumewalika na mmeweza kuitikia wito. Tuna jambo letu kidogo hapa ambalo tungependa kushare na nyie. Bila kupoteza muda naomba nimkaribishe mkurugenzi wetu Madam Selina aweze kidogo kutufungulia jambo letu la leo.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Selina Godfrey Letara, ni mkurugenzi mtendaji wa HQ Tanzania, watengenezaji na wasambazaji wa pedi nzuri sana za HQ au HC na Human Cherish Pads.
Karibu.
Asante sana.
Tupate neno kidogo.
Nia kabisa ya kuwaita hapa ni kwamba leo tunataka kuwashirikisha jambo letu, na jambo lenyewe ni kwamba kwa sababu sisi ni watengenezaji wa bidhaa makini, bidhaa zenye viwango vyote, bidhaa zenye kukidhi kila haja ya mwanamke ambaye anazitumia, tukaona basi tufanyaje tena ili Watanzania wajue bado tuko sokoni na bado tunafanya mambo mazuri. Tukamwalika, nasema mwanangu, binti yangu Hamisa awe ambassador wa brand yetu ya HC Tanzania. Na sambamba na hilo pia tulitaka tuwatangazie watumiaji wa bidhaa zetu kuwa tuna bidhaa ambazo tunarudisha fadhila kwa watumiaji kwa kuwajali watoto wa kike hasa walioko mashuleni kwa bidhaa yetu ya HC na Human Cherish na kwa bidhaa yetu ya Cherish Pads ambazo tumetengeneza School Pack. Pedi ya School Pack haiuzwi kabisa madukani, tunauza tu shuleni kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo tunataka kuambia shule zote wanaotuona kwa leo hapa wajue kuwa tuna bidhaa inaitwa School Pack. Hata hapa hatuiweki kwa sababu watu wataenda kuiiga na kuitengeneza kama hiyo. Kwa hiyo tuna bidhaa, akija tunampa pale ofisini kwetu au tunamfikishia alipo. Tunarudisha kwa jamii kwa sababu tunashukuru sana watu wametuamini, wamama wametuamini, wadada wametuamini na wamejua HC daima tunatengeneza bidhaa iliyo bora.
Sana. Asante sana. Honestly sina maneno mengi sana ya kuongea, lakini ninachoweza kusema ni kwamba sitowaangusha katika utendaji wa kazi.
Thank you.
So far tangia nimeanza kufanya kazi sijawahi kupata complain. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namuomba tunavyoanza hii safari basi nisije kuangusha.
Amin.
Kwa hiyo nashukuruni sana kwa kuniamini, nashukuruni pia sana kwa kunichagua.
Asante sana. Asante sana.
Tunaomba tukaribishe maswali yanayoendana na warsha yetu.
Oh wait, she has something to say?
Yes.
Labda nitasaidia kujibu maswali.
Ajitambulishe ili ajisaidie kujibu maswali.
Okay. Sawa.
Ajitambulishe ili ajisaidie kujibu maswali.
Ukiuliza maswali nitajitambulisha, nitajibu.
Sawa.
Nitakujibu.
Naomba pia nimkaribishe
Vumilia. Vumilia Tomito. Mimi ni General Manager wa HQ Tanzania Limited.
Karibuni, naona madam ameshaongea mengi, tunasubiri kusikia pia kutoka kwenu.
Naitwa Nosim Godfrey Letara, ni afisa mahusiano jamii kutoka HQ Tanzania. Kikubwa tutafanya kazi, naamini na uwezo wa Mwenyezi Mungu kama Hamisa Mobetto alivyosema, tutasonga mbele na tutaendelea kuwa sokoni.
Karibisha wote mwenye swali kuhusiana na masuala ya brand, influencer.
Kuna swali kule.
Yes.
Labda mkataba huo upo kwa muda gani?
Naomba kujibu hilo. Mkataba wetu hauna mwisho. Yaani tunakwenda, tunategemea kufanya hata miaka 10 kwa uwezo wa Mungu. Lakini tuna time ya miaka mwaka mwaka. Akifanya na sio akifanya, tunajua atafanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
Naitwa Cecilia Jeremia, natokea Uhuru FM na gazeti la Uhuru. Nilikuwa nataka kumuuliza Hamisa ambaye ni balozi wa HQ. Tunatambua kwamba wasichana waliopo shuleni na wengine ambao ni tayari kwenye rika tofauti tofauti bado wanapata changamoto kubwa hasa kupata matumizi haya ya vifaa hivi vya kujikinga kama wasichana. Kama wewe ambao ni balozi, utaenda kuitangaza vipi HQ hasa kupitia huko vijijini, kwa sababu ndio tatizo, wanatumia matambala, hawapati vifaa kama hivi. Wewe utafanya support ipi katika kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia wasichana waliopo Tanzania, hata nje ya Tanzania wanaopenda bidhaa kama hii?
Kwanza kabisa jambo moja ambalo ni zuri sana ni kwamba kampuni hii ya HQ imekuwa inajishughulisha katika kazi za kijamii hata kabla mimi sijaanza kufanya nao kazi. Ni watu ambao wamekuwa wana give back to the society, na hata wakati kabla mimi sijaanza kufanya kazi rasmi tayari walikuwa wanafanya hivyo. And kuna mipango mingi sana ambayo tumeandaa kuweza kufikia wanafunzi wasichana wa kike especially ambao wako nje ya Dar es Salaam. Na punde ambapo tutamaliza hii press, nadhani kuanzia kesho tutakaa kikao tujue tunaanzia wapi. Kwa mipango ni mingi sana na tunaamini kwamba kwa kiwango chetu, kwa uwezo wetu, basi tatizo litapungua kwa ukubwa. Yeah.
Mkurugenzi mkuu, labda swala hali ya ushindani unaionaje? Tunatambua bidhaa ziko nyingi.
Mingi utoe hadharani unapotaka kupigana na adui uweze kusema na tupigana kwa mbinu gani.
Very true.
Sawa? Kwa hiyo mipango kazi tuliyoweka kupitia Hamisa ni mikubwa sana na mtaiona. Wala sisi huwa tunasema, sisi tunasema ukweli daima. Fitina kwetu ni mwiko. Na hatuombi kuona kupapasa, tunaona. Kwa hiyo najua kwa kutumia HQ Tanzania mikakati ni mikubwa sana. Hizi ni pedi mbili tu, lakini tuna brandi zingine ambazo zitafika paka ndani, paka kijiji cha mwisho. Atatumia bidhaa bora kutoka HQ Tanzania.
Karibu. Karibu.
Okay. Swali langu naenda kwa mkurugenzi.
Ndiyo.
Kachi.
Okay.
Kwanza Hamisa, hongera na mkurugenzi, brand yenu ni kubwa sana, hata wake zetu huko wanaitumia sana.
Asante sana.
Hilo lazima tulieleze. Ni kwa nini Hamisa umeamua kumndoa? Ni kwa nini umeamua kumchagua Hamisa? Upekee wake ni nini kati ya wasanii wengi ambao tunao zaidi ya maelfu hapa Tanzania?
Kwanza kabisa mimi huwa nikifanya kitu namshirikisha Mungu. Kitu cha kwanza kabisa, sikurupuki. Na hatukuanza kumappoint Hamisa juzi. Tumemwangalia mienendo yake, nikaangalia behavior yake. Mambo madogo madogo yapo katika jamii, hata mimi na ya kwangu. Lakini katika wasanii ambaye nimemkubali ni yeye. Na ndio maana yake nikaomba PR na GM waangalie namna gani ya kumpata, na mpaka tulivyompata, na amenichukulia kama mama, kwa sababu Hamisa ni mwanangu hata kwa kumzaa. Kwa hiyo akasema, mama, najua umetoka mbali kuuza mtumba, kubeba maboksi na ukatutengenezea bidhaa iliyo bora. Kwa vile najua ubora wa bidhaa yako, niko mbele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.